Watu wengi walikuwa wanazungumza, tunaomba tupewe taarifa za tuache uchimbaji wa kubahatisha. Teknolojia ya uchenjuaji madini imekuwa kubwa hapa nchini. Watu wengi sana wanajishughulisha na uchimbaji madini sasa. Na kwa kuwa wanashughulika na uchimbaji, wananunua marudio. Yale marudio wakinunua, wanachukua sampuli, ukiangalia sampuli wanasema inasoma vizuri. Anaenda benki anachukua mkopo, ananunua lori 100, anapeleka plant. Zungusha, ukija kuiangalia carbon haina kitu. Milioni 200 imekwenda, dhahabu hakuna, madonda ya tumbo yanakuja, pressure inakuja, baadaye inalilahi. Kumbe tungeweza kupunguza hivyo vifo kwa kuwapa watu mbinu bora zaidi za uchukuaji wa sampuli. Na ndio maana ya haya mafunzo. Leo wachimbaji wadogo wengi sana, sampuli zimekuwa nyingi GST mpaka wanashangaa, ni kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa wa watu wanataka kupima na kuchimba kisayansi. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Misungwi wote, msikubali kufanya uchimbaji bila utafiti wa kisayansi. Wizara yetu hii tumepiga hatua kubwa, mchango wa sekta ya madini umekuwa mkubwa sana, umeongezeka sana, lakini tusibweteke. Mwaka 2019 mchango huu ulikuwa asilimia 5.2 mpaka mwaka 2020. Mwaka 2020 tulipokuja kupimwa, mchango umeongezeka, umefika asilimia 6.7. Robo moja ya mwaka huu wa fedha tulivyopimwa tumefika asilimia 7.1. Kazi hii wanayofanya ninyi wachimbaji wa Tanzania.
Tuendelee kusogezewa umeme wa REA katika maeneo tunakochimba. Maana Mheshimiwa, utakumbuka sheria ya 2010 yako ya madini ilitoa vipaumbele, vipendeleo vingi kwa wachimbaji wakubwa. Waliingia nchini wakasamehewa vati kwenye dizeli, wakasamehewa vati kwenye vitendea kazi wanavyoingiza nchini, lakini hakuna vivutio kabisa kwa mchimbaji mdogo ambavyo serikali imeviweka ili kuvutia uchimbaji mdogo mdogo kama ilivyofanya mwaka 2010 kwenye ile sheria ya awali ya madini kabla haijafanyiwa mabadiliko 2017.